Yo, focus. Session 1 freestyle.
Is the Black Sound.
Mori ya Masai, mizuka ya Mr. Yebo na switch rappers na wazima kwenye kebo. Peni kidondoka na daga sifike chini kimakini. MC kama mimi shadow hewa push up sometimes kata tumbo.
Baby, mbona kinyonge?
Hamna mpenzi wangu, natafakari.
Ah, Beka.
Ah, vipi Chale?
Niamini nakupenda sana.
Hivi mpaka sasa ushatambua ni tuna muda gani?
Katika mahusiano yetu tuna miaka kama 3.
Muda ushakuwa mwingi mpenzi wangu.
Wewe usijali, kila jambo na wakati wake. Wakati ukifika sahihi nitakuoa kama unavyotaka.
Haya, mimi nitakuvumilia ila naomba usinidanganye, sawa?
Ah, siwezi nikakudanganya, si unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Ya.
Bachu! Bachu!
Naam baba.
Umekuja na hela yangu?
Baba. Kweli ile hela mimi alinipa Chazi. Ibilisi akanipitia, mimi nikaenda kuitumia. Naomba nisamehe babangu kwa kweli.
Niambie Beka ndugu yangu.
Kama kaa.
Eh, si naona umetulia na shemeji.
Nipo katika maeneo yangu ya kujidai.
Shem mambo.
Poa. Asante.
Niambie ndugu yangu.
Unaelekea wapi huko?
Na ratiba na mtu mmoja hivi ndio nimekuja namsubiria hapa. Si unajua hii sehemu tulivu sana ndugu yangu.
Au ni ule shemeji yangu aliniambia kipindi kile?
Acha mambo yao, acha kudadisi dadisi vitu vya watu. Wewe bwana shemu. Wewe bwana maneno mengi sana.
Vipi, mbona unamwangalia sana wewe?
Hapana.
Kwani unamjua?
Hapana.
Kwa hiyo unamwangalia sana.
Achana naye bwana.
Kwa hiyo ukaniambia bibi wangu.
Kama hivyo nilivyokuambia.
Ha? Utu uzima huu wewe pesa zangu unaenda kunywa pombe? Ulisaidia kujenga hichi kibanda?
Nisamehe babangu, ibilisi alinipitia tu kwa kweli.
Nyumba inatustiri wote. Unaenda kunywa pombe? Nikusamehe kirahisi hivi? Kama huji na hela yangu usikanyage hapa. Sawa? Tumeelewana? Toka! Nimesema toka! Usiletee upuuzi, toka utoka hapa. Unanitia hasira mimi.
Kuna unalofanya likanyoka, siku mbaya, fukuzwa kazi huku kodi ondoka ondoka, siku mbaya. Kuna unalofanya likanyoka, siku mbaya, mke naye nyumbani anachepuka, siku mbaya. Hakuna unalofanya likanyoka.
Bwana Faza, kama kawaida, ila utanisamehe kama nimechelewa.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Sasa mzigo umekuja nao, lakini kumbuka wakati watu tukiagia na muda, ule muda uwe sahihi. Kuna mambo mengi ya kufanya. So tunagana saa nyingine na kuja saa nyingine. Maana yake nini?
Sawa sawa. Sawa.
Mzigo kwa
Ah, mzigo niko nao. Tena ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi.
Sasa hii ni sample au ndio mzigo wenyewe?
Beka.
Niambie mwanangu Charles.
Kiukweli maisha ambayo naishi na shemeji yangu, hata mimi mwenyewe natamani siku moja niishi. Naonea wivu sana. Shemeji yangu anakupenda Beka.
Mimi mwenyewe nampenda.
Shemeji, wewe ni mtu sahihi sana kwa rafiki yangu. Yaani mimi nakupa asilimia zote. Wewe ni mtu sahihi.
Kwa hiyo Chale, shemeji yuko wapi? Ndio wapi? Sawa.
Nakuja sasa hivi, sawa?
Nataka nikusindikize. Kwa nini?
Nakuja sasa hivi, niangalie vitu vyangu, sawa?
Sawa.
Wa sisteri. Mpatie 2000 ndogo. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
Sababu tulivyoagana wingi wa mzigo sio kama huu.
Hiyo ni sawa. Angalia sana.
Sawa. Mzigo umeuona. Kwa hiyo mzigo mwingine unaoleta lini?
Kesho tufanye kwenye saa 8. Kutokana na harakati zangu za hapa na pale, tufanye saa 8 mimi niko hapa.
Sema saa 8 iwe saa 8 kweli.
Siwezi kuleta tofauti.
Unajua shughuli hizi mimi mpaka sasa hivi nafanya kama mtu wote anajua. Na hii ni siri kubwa. Pamoja na wewe na jamaa yako, yaani bosi wako anakupa mzigo. Uwe makini sana. Si ndio?
Sawa sawa.
Nakupa hela hii ili isiwe na kisingizio tena cha kusema sijui usafiri, sijui kitu gani. Nafikiri chukua na hizi zote.
Hapa.
Mimi nafikiri hapa nakuhifadhia. Nakuhifadhia kwa sababu kesho utakuja na mzigo mwingi.
Haina tatizo.
Tunamalizana kabisa kila kitu.
Haina tatizo bosi.
Sawa eh?
Haina tatizo bosi wangu. Mimi nakukubali sana mshua wangu nywele nyeupe. Hauna baya.
Mimi nafikiri tuishie hapa basi.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Mpaka hiyo kesho.
Sawa.
Siku mbaya, kila unachofanya majanga. Siku mbaya.
Yaani vile vile. Hapa tupo mpaka asubuhi. Mpaka
Hivi mimi nikupeleke wapi? Uende na nani?
Unipe wewe Anita.
Mimi na wewe tulishaachana.
Sikiliza, sasa sikiliza, mimi namaliza mjadala.
Uende na
Mimi sikuelewi chochote.
unielewi nini?
Leo tunaondoka. Yaani hapa mguu wako mguu wangu tunatatua.
Unaondoka na nani? Uniende wapi? Unajua kwa mimi na mpenzi mwingine.
Hapo chukulia masiala umenisahau, umenisahau.
Bwana achana na mimi. Niache bwana, mimi sikutaki.
Umenisahau.
Sikupendi.
Sikuelewi chochote.
Unielewi nini?
Leo tunaondoka. Yaani hapa mguu wako mguu wangu tunatatua.
Unaondoka na nani? Uniende wapi? Unajua kwa mimi na mpenzi mwingine.
Hapo chukulia masiala umenisahau, umenisahau.
Bwana achana na mimi. Niache bwana, mimi sikutaki.
Umenisahau.
Sikupendi.
Ngoja kwanza, kuna nini hapa?
Ah, we kiande umejichanganya.
Kuna nini hapa? Wewe sikiliza wewe.
Achana naye.
Sikiliza wewe usilete
Achana.
Usishike shike watu.
utoto.
Watu wanagharamikia wewe.
Oya wewe unagharamikia vipi?
Sikiliza nikwambie.
Wewe mtoto umekuja kumkuta mrembo
wa
Wewe.
unamkamata.
rafiki yangu.
Oya, huyu
Wewe.
Shida gani?
kaletea dharau kwa mafikizolo si unajua.
Kuna nini hapa tena?
Analeta
Oa wewe dogo.
Huyu nani?
Mbona itauni hapa?
Alafu sikiliza blaza, mimi sio muuni.
Huyu nani? Umjui vipi wakati wewe?
Wewe mwenyewe unatoka na magoma ya watu unachukulia mambo unaniona mimi muuni.
Mimi simjui baby kweli.
Wewe utakutia makofi.
Wewe unaruka na migoma hapo umeakanyaga blaza, sikiliza umeakanyaga. Umeakanyaga nyewe mmeyatimba, si mmenikoroga. Mmeyatimba.
Huyu mtoto kaja akatuletea vurugu hapa na rafiki zangu.
Kwanza unanihitaji sehemu kama hizi?
Mimi sikujua kama yatatokea Janet.
Hapana, hapana. Wewe unajua kabisa mambo yenyewe tunafanya kisirisiri. Leo unaniita kwenye umati wa watu. Haya, muone yule kijana. Unajua yule kijana aniheshimu sana.
Basi nisamee mimi mpenzi wangu.
Leo amenikuta kwenye umati kama unafikiria hajafika kwa mume wangu? Unaniletea mabalaa sana Chali.
Nisamee mimi. Sasa unaenda wapi Janet? Subiri tuyamalize Janet.
Mzigo uko wapi?
Mzigo mimi sina blaza.
Mzigo uko wapi?
Mzigo sina blaza.
Mzigo uko wapi?
Unaniumiza blaza.
Eh? Mzigo uko wapi?
Unaniumiza, sina mzigo.
Mzigo uko wapi?
Sina mzigo.
Utaki kusema?
Sina mzigo blaza.
Mimi naona yuko. Wewe si mnabe.
Mimi nani?
Dereva boda boda. Sasa unabisha nini? Mzigo uko wapi?
Mzigo kwa blaza, mimi sina mzigo.
Mzigo uko wapi?
Unanionea bure tu.
Na kuchinja yani.
Mimi mzigo siujui.
Na kuchinja.
Mzigo gani blaza?
Unanisikia kwa makini? Na kuchinja.
Nakusikia ndio.
Mzigo uko wapi my man? Come on. Show me mzigo man. Come on.
Mzigo gani?
Mzigo uko wapi?
Mzigo mimi sijachukua mzigo blaza.
Pale. Yule nani unaniambia umjui?
Mimi simjui.
Mimi nimemkuta na kushika hapa hivi afu unaniambia umjui.
Beka, uniamini mpenzi wangu?
Nisikilize.
Kwani uniamini mpenzi wangu?
Wewe juzi ndio ulikuwa unataka ndoa.
Ni kweli.
Kwa situation niliyoikuta hapa haliwezekani.
Beka, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Nisikufanyie hivyo vipi?
Kumbuka mimi nakupenda. Mpaka sasa hivi tuna miaka mingapi? Tuna miaka Beka, mimi yule mwana mwenyewe yule anasuka minywele, mimi nampeleka wapi?
Hayo mambo mimi sitaki kuyasikia.
Simvuta bange yule.
Nisikilize kwa makini. Anzia sasa hivi mimi na wewe basi tusijuane.
Beka, kwa nini unafikia huko? Kwa nini unafikia huko?
Mimi na wewe basi.
Kwa nini unafikia huko kote mpenzi wangu?
Hapana.
Mama.
Naam.
Huu vipi huu? Huu nani mama?
Mnabi.
Uso mnabe mama ambaye tunamhitaji sisi mama, so yeye.
Kivipi?
Ngoja nikuoneshe picha yake. Kwani ukupewa picha?
Nilipewa maelekezo ya simu.
Mbona ghafla hivi?
Nimekuja kusurprise.
Hujapiga hata simu.
Nimekuja kusurprise jamani. Kwani vibaya?
Karibu.
Asante. Tunaweza tukakaa pamoja tukaongea.
Karibu kaya. Sina shida mimi. Sababu nilikuwa nafuafua. Karibu kae.
Vipi? Basi kachukue kiti.
Safi. Ah, usijali. Niambie mpenzi.
Vipi umepika?
Janet. Mimi nakupika wapi na wapi? Yaani hapa ndani wewe unajua usivyokuja wewe ukapika ukaja na chakula hapaliki.
Sawa, mimi mwenyewe hapa sio mkaaji.
Kusikiliza mpenzi wangu, umependeza sana.
Asante.
Niambie mama.
Jana nimekaa nyumbani, nikaa nisikia kichefuchefu, mara kutapika, mwili hauko sawa. Kwa hiyo nikaamua niende nikanunue kipimo. Kwenda kununua kipimo nikajikuta mjamzito.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please. Thank you for choosing Vodacom. The number you're
Wow, Janet. Janet. Janet mjamzito.
Ndio.
Ah, nashukuru sana, nashukuru Mungu Janet. Ah, Janet kweli unanipenda mpenzi wangu. Yaani nahisi kabisa ndoto ya mama yangu inaenda kutimia Janet.
Ukupenda?
Janet.
Mama yako yupo?
Mama yangu alikuwa na ndoto siku moja ambebe mwanangu mimi ambao ni mjukuu wake Janet. Kweli, kweli Janet unanipenda.
Wapi? Nakupenda. Yaani wewe unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Au hujui kama mimi ni mke wa mtu? Hivyo wewe Chazi una akili kweli? Una akili sawa sana kuuliza?
Kwa nini Janet?
Eh? Kula yako yenyewe tu ni tabu. Juzi nimetoka kukulipia kodi. Leo mume wangu anifukuze na wale watoto na ili tumbo nije nalo hadi hapa. Tunaishi maisha gani?
Sikiliza Janet.
Tutaishije?
Hayo yote hayajalishi. Mimi nakupenda wewe na hicho kiumbe nitakulea Janet mpaka mtoto atazaliwa na atakuwa.
Tunaishi maisha gani? Tunaishi maisha gani nakwambia?
Okay, wewe ulikuwa una wazo gani Janet?
Yaani hapa sina wazo. Yaani hapa ninavyotoka hapa naenda kutoa hii mimba.
Usifanye hivyo Janet.
Wewe
Janet.
nimekwambia hivi naenda kutoa hii mimba.
Usitoe mimba Janet. Janet. Nisikilize basi mpenzi wangu. Eh? Nisikilize Janet. Nisikilize basi na mimi. Usitumie hasira zako tu Janet. Naomba nisikilize mpenzi wangu.
Na kama hapo.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Mambo.
Wewe umefuata nini hapo?
Kistaarabu tu, usilete ukali. Afu leo nimekuja kiutu uzima, tuongee mimi na wewe. Watu wazima hawa tusisumbuane. Afu sio kuongelea hapa ya mambo aliyokuja nayo. Lazima tuingie ndani tuongee.
Hebu subiri.
Ah, unaanza kunivuruga sio?
Naomba uondoke.
Unanipanda kichwani, una damage ma brain, si ndio?
Usinitibue, umenielewa wewe? Kule umeniharibia, umenielewa? Alafu unaanza kujiletaleta. Nimekwambia naomba uondoke.
Umenisahau we.
Ondoka.
Umenisahau kama mimi kichaa we mwanamke.
Sikupendi. Nimekwambia toka.
Unanichukulia mimi famba wa kifoe baridi.
Siku mbaya,
Si umekuja kuleta ukanabino? Sana mimi nitakuletea makanabino leo utalala chini.
kila unachofanya majanga.
Unachukulia poa we utumbo tu afu wenyewe baridi.
Siku mbaya,
Utumbo wenzako tunaulia ndizi, nenda.
Kama kaa.
siku mbaya, kila unachofanya majanga. Siku mbaya,
Ala. Vipi? Unaumwa? Uko wapi kwani? Ah, upo nyumbani? Aya, poa nakuja. Aya, poa. Janet. Vipi? Hebu kwanza. Nyanyuka. Vipi kwanza hali yako? Eh?
Tumbo inaniuma.
Tumbo inakuuma. Limekuanza lini? Eh? Niambie basi, limekuanza lini? Eh? Shida nini? Niambie basi. Eh? Niambie basi shoga yangu na wewe. Niambie basi nijue. Eh?
Nimetoa mimba.
Umetoa mimba? Kwa nini umetoa mimba? Eh? Niambie kwa nini umetoa mimba Janet? Eh?
Ya Charles.
Eh? Wewe. Eh. Okay. Wewe Janet, huoni kama ni hatari? Eh? Wewe Janet wewe. Ah, basi kwa hii hali amna. Ngoja ni fanya ujiandae basi nikupeleke hospitali. Sawa? Sawa? Basi kuwa na subira. Twende. Pole pole nyanyuka. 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 Jikaze. Jikaze taratibu. Taratibu sawa? Taratibu. Utakuwa sawa. Pole.
Siku mbaya, we jamani, siku mbaya,
Halo. Salama Shem.
kila unachofanya majanga.
Huku sio kwema.
Siku mbaya,
Janet anaumwa, yani anaumwa sana, hali yake sio nzuri.
siku mbaya, kila unachofanya majanga.